Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ni siku chache tu baada ya Hamadi Ndikumana kufariki dunia, ambaye ni mzazi mwenzake na mumewe Irene Uwoya. Sasa inadaiwa kwamba usalama wa Irene Uwoya ambaye alikwea pipa na kwenda kuhani msiba kule nchini Rwanda ni mdogo. Uwoya ambaye alifunga ndoa na marehemu na kuishi naye kwa miaka kadhaa kabla ya kutengana, alianza kufanya mipango ya safari. Ilikuwa ni Jumatano iliyopita, saa chache baada ya kupokea taarifa za kifo kilichotokea Jumanne usiku. Kwa mujibu wa chanzo makini kutoka Rwanda, kuna kikundi cha watu ambacho kimekuwa na hasira na mrembo huyo kwa kile wanachofikiri kuwa kifo cha Ndikumana bwana kimetokana na stress zilizosababishwa na mrembo huyo. Kwa kweli huku usalama wa Uwoya ni mdogo sana, maana kama unavyojua kuna mashabiki ambao walikuwa wanamkubali Ndikumana ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika soka la Rwanda, kilidai chanzo hicho. Chanzo hicho kinazidi kumwaga data kwamba wanachokiamini wa Rwanda ni kuwa kwa kiasi kikubwa Uwoya ndiye chanzo cha Ndikumana kuwa na mawazo ya muda mrefu. Chanzo hicho kinazidi kudai kwamba mara baada ya kuona hivyo, Uwoya alilazimika kujiandaa na watu wake wa karibu, Kulwa, Kikumba, Dude, Mike Sangu na wengineo ambao atawatumia kama mabaunsa wakati endapo litatokea lolote pindi atakapokuwa nchini humo. Utakumbuka kwamba Uwoya na Ndikumana walifunga ndoa kunako Julai 11, ilikuwa ni 2009, ambapo waliishi kwenye ndoa kwa miaka kadhaa na kufanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Krish. Kisha baadaye bwana wakamwagana na kisha kila mmoja akawa anaishi kivyake. Kabla mauti haijamkuta Ndikumana alikaririwa akisema kwamba amemruhusu Uwoya aolewe na kwamba ameshatuma mtu nchini kwa ajili ya kushughulikia swala la kuivunja ndoa hiyo. Hivi karibuni Uwoya alidaiwa kufunga ndoa na Dogo Janja, ambapo hata hivyo baadaye ilibainika kuwa si ndoa bali zile picha zilizosambaa zilikuwa ni tamthilia ambayo inatarajiwa kuonekana hivi karibuni. Kwa habari nyingine kama hizi, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una comment na kulike.